Kila siku ya Jumapili kwa kawaida huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kufanya tafakari ya yale yaliyojiri. Jina langu ni Aaron D. Ilani.
Jina langu ni Eric Edgar na hapa tupo na mmoja wa walimu waliokuwepo nasi katika shule ya Roho Mtakatifu takriban siku 6 hivi sasa toka alipoanza. Naam, mwalimu, unaweza ukajitambulisha jina lako kwa watazamaji ambao wanakutazama?
Kwa majina anaitwa Mchungaji Salome Amas, ni mchungaji katika huduma ya Wapo Mission International, tawi la Mbezi Beach ambao ni makao makuu ya huduma.
Unazungumziaje hii shule ya Roho Mtakatifu toka ilivyoanza?
Shule ya Roho Mtakatifu kwa kweli ni shule ambayo ni nzuri na ina mafanikio makubwa sana hasa kwa watu ambao wamehudhuria. Kwa kweli tumepata vitu ambavyo ni vikubwa mno na vina manufaa kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu. Kwa sababu tunapoongelea swala la Roho Mtakatifu tunaongelea pia Mungu mwenyewe kwa sababu ni nafsi tatu ya Mungu. Kwa hiyo anapokuwa mahali ambapo yupo na anapewa nafasi, lazima kutokee mabadiliko katika maisha ya watu na katika roho za watu, kwa sababu yeye pia anatengeneza maisha ya watu pia.
Na katika toka tangu hii shule ya Roho Mtakatifu ilivyoanza hapa BCIC Mbezi Beach, unawaambia nini watazamaji au waumini ambao wamekosa kufika katika hizo siku 6 zilizopita?
Kwa kweli katika siku hizi 6 ambazo watu wamehudhuria katika shule ya Roho Mtakatifu, ninaposema zimekuwa na manufaa makubwa, yani watu wengi wamepata mabadiliko katika maisha yao na wameona mambo yakibadilika siku hadi siku. Na hapo ni siku 6 tu, na hii siku inaenda siku, na hii shule ya Roho Mtakatifu inaenda kwa siku 40. Sasa unaweza kuona kwa siku 6 tu watu wanakiri mabadiliko makubwa. Watu wamefunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali, watu wameponywa magonjwa, wamebadilika kiroho, yani wamekuwa katika nafasi ambayo hawakuweza kuwepo siku hizo za huko nyuma. Kwa hiyo ni kwamba shule ina mafanikio makubwa. Na pia kwa upande wa mahudhurio, watu wamehudhuria kwa wingi mno, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Wamehudhuria watu siku ya kwanza alikuwa karibu watu 400 na kitu, siku ya pili kadhalika hivyo hivyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni mahudhurio hayajashuka 300. Ni jinsi gani mwitikio ulivyo mkubwa, ni kwa sababu watu wameona mabadiliko, ndio maana wamekuwa na bidii hata ya kuhudhuria. Kwa hiyo mimi ningependa tu kutoa ushauri kwa wale ambao bado hawajahudhuria, yamkini kwa sababu moja ama nyingine au kwa sababu ya wasiwasi. Mimi napenda kuambia kwamba wakaribie, kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba mjaribuni Mungu muone Bwana alivyo mwema. Kwa hiyo usikatae wala usisite kwa kitu ambacho hujakijaribu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wafike katika ukumbi huu wa BCIC Mbezi Beach, waone mambo ambayo Mungu anayatenda kupitia Roho wake Mtakatifu. Watahisi kabisa mabadiliko kuanzia rohoni, kwenye nafsi zao, hata katika miili yao, hata katika maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo nawaambia karibu sana.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, ikiwa huyu ni miongoni mwa walimu waliokuwepo pamoja nasi katika shule ya Roho Mtakatifu katika ukumbi huu wa BCIC Mbezi Beach. Mtazamaji unanitazama, tunakukaribisha sana katika shule hii ya Roho Mtakatifu ikiwa ni siku 40 za ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa mbali unaweza ukafika hapa BCIC katika ukumbi wetu wa Mbezi Beach, na tunakukaribisha sana katika shule hii ya Roho Mtakatifu. Jina langu ni Eric Edgar, karibu sana.